Kaa kijanja uendelee kuwa mjanja. Habari ambayo tuko nayo ni kuhusiana pia na bondia Hassan Mwakinyo kutokea hapa nchini Tanzania anayetuwakilisha vyema. Ni kwamba management ya Hassan Mwakinyo imetuma request kwenda kwa bondia maarufu, bondia makini kabisa kutokea USA, na huyu ni American boxer ambaye ni Gervonta Brian Davis. Ni kufahamisha tu moja kati ya request ambayo ameituma management ya Hassan Mwakinyo, lakini majibu yaliyokuja si majibu ambayo labda ni mazuri zaidi, kwa sababu inachotakikana kwa hivi sasa ni kwamba Hassan Mwakinyo apandishe kwanza renki yake, aingie kwenye top 10 ya mabondia Afrika, na hapo ndo management ya Gervonta Brian Davis, ama unaweza kumuita the Big Man Tank, ambaye ni moja kati ya American boxer ambaye mpaka hivi sasa amepambana mapambano 30, 28 yote akiwa ameweza kuwapiga kwa KO, alafu pia moja kwa pointi, lakini pia na lingine akiwa ameweza kudraw. Lakini kwa taarifa ambayo tunaamini kwamba example, yani moja kati ya mfano ambao tunautegemea kwamba ikatokea hivyo, Hassan Mwakinyo kwa hivi sasa akaendeleza juhudi na akapandisha renki yake na akafanikiwa kuingia kwenye top 10 ya mabondia Afrika, basi inawezekana kabisa kwa pambano ama ndoto ya Hassan Mwakinyo kupigana na the Big Tank ambaye ni Gervonta Brian Davis, mmoja kati ya mabondia ambao wamekuwa na mashabiki wengi wenye asili ya Ubrazili, kwa sababu tunafahamu kwa historia ya nyuma kwamba Gervonta Brian Davis ana asili pia ya Ubrazili, licha kwamba yeye ni American boxer, lakini moja kati ya watu ambao wana mashabiki wengi sana kutokea nchi ya Brazili. Sasa je, Hassan Mwakinyo kwa juhudi, jitihada, na tunaamini kwamba hakuna linaloshindikana kwa hivi sasa. Kilichobakia na hata kwa management ya Hassan Mwakinyo iko kwenye mjadala na focus kubwa ya kupandisha renki ya Hassan Mwakinyo ili mradi aweze kutimiza ndoto zake.